Habari ya saizi, leo tunaanza stori yetu mpya jamani, stori ya ndugu yangu ambaye alinifuata na kunitafuta DM na kuniambia maisha yake aliyopitia baada ya kumuoa huyu mtu aliyekuwa ni mpenzi wake. Wamekaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 3, na anasema kwenye mahusiano hayo ndani ya miaka hiyo mitatu hakuwahi kuona dalili yoyote ambayo inamuonesha kuwa mpenzi wake labda anajihusisha na masuala ya kishirikina, au mpenzi wake anajihusisha na masuala ya imani potofu, au mpenzi wake akizungumzia masuala ya uganga. Na anasema ni mwanamke ambaye walikuwa wanapendana sana, wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na walikuwa ni watu ambao walikuwa na malengo yao makubwa. Yani kiufupi penzi lao lilikuwa limeshikamana, huwezi kulivunja kwa kitu cha aina yoyote. Anasema kweli baada ya kupanga prosesi mimi na yeye kwa muda mrefu kuwa tutaoana, tutafunga ndoa, na Mungu akajalia siku ilipofika nikafanikiwa kwenda mpaka nyumbani kwao, nikatoa posa, na baada ya posa tarehe ikapangwa. Mungu sio Asumani, kweli siku ilipotimia nikaenda kumuoa nyumbani kwao Mbagala. Na baada ya kufunga ndoa, usiku wa kwanza wa kwenye ndoa yetu tukiwa chumbani, mke wangu baada ya kumaliza kufanya lile tendo akaniambia, kiukweli mume wangu, mimi nina mazungumzo na wewe, kuna kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukuambia, lakini leo naomba nikwambie ukweli. Na nilikuwa naogopa kukuambia kitu hiki kwa sababu labda ningekwambia kabla hujanioa huenda ukaniacha, na hata leo nakuambia, japokuwa sidhani huenda unaweza ukaniacha, lakini kiukweli mimi nakupenda na wala usije ukanichukulia tofauti kwa hiki nitakachokuambia. Naomba na niko chini ya miguu yako, ni heri niwe mkweli kwako kuliko ukaja kugundua pasipo mimi kukuambia, huenda likawa ni tatizo kubwa. Jamaa anasema nikawa nina wasiwasi, nikasema hiki ni kitu gani ambacho mke wangu anadai hakuwahi kuniambia na anataka aniambie sasa hivi. Na kiukweli anasema wakati huo anapomwambia hayo maneno alikuwa ni mtu ambaye kiukweli sura yake ikiwa ina huzuni na mtu ambaye kama anataka kutokwa na machozi, na mwisho wa siku akamwambia, wewe ni mtu ambaye nakupenda, nimekuwa na wewe kwa muda mrefu sana, kwa hiyo niko tayari na kupokea kila aina ya changamoto yako yoyote. Kama kuna shida naomba uniambie ukweli kuliko ukawa unanificha, ukawa unakaa na mastresi au na amani, na ni bora uniambie mapema ili nijue mimi na wewe tutalisolve vipi hilo tatizo. Lakini bidada akasisitiza sana na kumwambia naomba unisamee, naomba unisamee. Na mwisho wa siku bidada akaanza kumwambia kuwa mimi kiukweli ni mchawi. Jamaa anasema baada ya mwanamke kumwambia hivyo kuwa yeye ni mchawi, alikuwa ameshtuka na kucheka akimwambia, emu acha masiala, unasema wewe ni mchawi? Na bidada akamwambia kiukweli mimi ni mchawi, na uchawi huu nimeuanza toka nikiwa mtoto mdogo. Yaani nikikwambia mimi ni mchawi, ni mchawi ambaye kiukweli nimefanya mambo mengi, na uchawi huu nilianza kufundishwa na bibi yangu toka nikiwa niko kijijini kabla sijahamishwa kishule huku Dar es Salaam. Na kiukweli kwenye hii hali natamani leo kesho niweze kutoka, lakini sijui nitaanzia wapi. Na hata kipindi naingia na wewe kwenye mahusiano nilishagombana sana na ndugu zangu na bibi yangu akiniambia niweze kukutoa wewe sadaka, lakini niligombana nao sana na kusema sitoweza kukutoa wewe sadaka kwa sababu ni mwanaume ambaye nakupenda na tulikuwa tuna malengo, na pia niligundua wewe ni mtu ambaye una upendo wa kweli ndani ya moyo wako juu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nagombana nao kila siku, na hata leo hii mimi na wewe kufunga ndoa bado nina vita kubwa juu ya hawa watu. Kwa hiyo nimeona nikwambie tu ukweli, kwa sababu usije ukaanza kuona vitu vinakuwa tofauti humu ndani ukaanza kuogopa na kushtuka, na mwisho wa siku yakatokea mengine. Kwa hiyo ukweli ndo huo, mimi ni mchawi, lakini sijawahi kukufanyia baya lolote. Jamaa anasema kiukweli baada mwanamke kuongea hayo maneno alikuwa amekaa na kushtuka, akawa amepoteza lile swala, akamwambia kiukweli naomba haya tu yaache kwa sababu huu ni muda wa kulala, naomba tupumzike, tutayaongea kesho. Kweli asubuhi ilipofika jamaa akaamka akawa ameenda kazini. Kiukweli anasema nilikuwa ni mtu mwenye stress nyingi na mawazo, nikawa najiuliza huyu mwanamke au ananitega au ananiambia hayo maneno ajue mimi kama kweli nampenda au simpendi, au anataka kunijaribu ili nimwambie labda tuachane hivi na hivi. Lakini jamaa anasema sikutaka kuyaamini hayo. Jioni niliporudi nyumbani bado mke wangu akaendelea kunisisitiza na kuniambia Najua bado uamini kama mimi ni mchawi, lakini ngoja nikuoneshe kitu kimoja, labda uende ukaniamini kama mimi kweli ni mchawi. Jamaa anasema mwanamke akawa ameingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani akawa amemwita, na baada ya kumwita mpaka chumbani anamkuta mke wake akiwa kitandani, amebadilika sura, macho yamemtoka, yani amekuwa mtu wa ajabu. Jamaa anasema akawa ameshtuka, na mwisho wa siku akajikuta kwa ile pressure akawa ameanguka chini. Anakuja kuzinduka, anamkuta mwanamke yupo kwenye hali ya kawaida, lakini akawa anatetemeka na kuogopa na kumwambia, tafadhali naomba uniache niondoke kwanza, niende sehemu alafu nitarudi. Lakini mwanamke akalia akamwambia, hapana, naomba usiondoke. Anasema yule mwanamke alikuwa amenifunga na nimekaa pale kwa muda mrefu nikawa nalia, na baada ya muda akawa amenifungua na kuniambia, basi nenda huko unakotaka kwenda, lakini narudia tena na kuomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Jamaa anasema nikaa nimeondoka, nikawa nimeenda sehemu nimekaa, nikawa najiuliza nawaza hiki ni kitu gani? Mbona huyu mwanamke sikuwahi kumuona na haya mambo? Ina maana kweli huenda mke wangu ni mchawi. Lakini jamaa baada ya kuyawaza yote hayo, lakini akawa anajiuliza sasa nitafanyaje? Na akiangalia ni mwanamke ambaye anampenda, na maombi ya mwanamke anasema naomba msaidie, na yeye anawaza mimi nitamsaidia vipi huyu mwanamke sasa mshikaji. Na mwisho wa siku akawa ameamua sasa kufanyaje, kuondoka kwa ajili ya kwenda tena kule nyumbani. Na baada ya kumkuta mwanamke akamwambia, sasa naomba unipe stori fupi ya kuhusu maisha yako na kwa nini uliingia kwenye chama cha kichawi. Jamani, tutaendelea na part 2. Tusisahau kwenda YouTube kusubscribe jamani, support ndo kila kitu. Kwa hiyo tuko pamoja.